Huku ndani tunajuana. Mambo ya bongo tunafahamiana. Kwanza kuna jamaa mmoja alizunguka na anavunja nazi. Nasikia amevunja tatu tu. Ya nne kabla ya kuvunja polisi wakamkamata. Unafikiri nazi ile ingevunjwa kwamba mnyama angepiga nne kweli?
Unajua
Au mlikuwa mnawatoa tu mchezoni?
siku zote kwenye mpira kuna mambo mengi. Sawa eh? Mimi ni Simba. Ila nikitaka Yanga asifanikiwe naweza nikavaa jezi ya Yanga na nikavunja nazi. Ushanielewa mpaka hapo? Kwa yule ni uto. Umeshanielewa? Yule ni uto, yule sio mwana Msimbazi.
Mvunja nazi alikuwa ya.
Baba, sisi kwetu.
Naam, mtazamaji wa BMTV Tanzania, niko jiji la Dodoma. Kikubwa ni kuzungumzia mechi ya klabu ya Simba waliocheza na Kaizer Chiefs. Tumeona mengi yalitarajiwa na mengi kuna rekodi zimefikiwa, lakini kuna vitu pia ambavyo vimefanya Simba wasiqualify. Lakini cha ajabu na kizuri zaidi ni kwamba Simba, mashabiki wa Simba wameweza kuipongeza klabu yao, timu yao, kama ulivyotazama kwamba gari lao limeshangiliwa mpaka linatoka viunga vya uwanja wa Mkapa pale Dar es Salaam. Tunataka kufahamu kwamba ni matarajio ya wana Simba. Hapa ni tawi la Dodoma mji mkuu. Tunazungumza na wanamichezo mbalimbali ambao wamehudhuria hapa. Tunajua mambo ya draft, kila kitu kinaendelea. Hawajali kama wamepoteza, hawajali chochote, na wanaamini kwamba hata baadaye na maisha ya soka yataendelea. Basi tuzungumza na mmoja mmoja ambaye amekuwepo hapa ili aweze kutupa tathmini yake na namna alivyoshuhudia game. Brother, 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 mambo salama?
Safi, mambo vipi?
Naona sukuma kete kama zote.
Ndugu yangu tunacheza draft.
Kingi unaenda?
Nishampiga hapa.
Ushampiga.
Nimempiga hapa.
Bana, wa Tanzania wanakutazama pale, unaweza uka check kidogo pale wanakutazama. Unasemaje matokeo kwa dakika moja?
Simba amecheza mpira na ameonyesha kiwango cha hali ya juu. Kikubwa ni bahati tu haikuwa ya kwetu. Lakini kwa mpira tumecheza.
Okay.
Kwa hiyo timu nyingine zijiandae.
Kwa hiyo nyie kama Simba mmeridhika, yani wachezaji walichokifanya?
Sisi kama Simba tumelizika. Tumelizika sana tu.
Watanzania wanaokutazama pale, unaweza ukawatazama dakika moja pale, una neno gani kwa wanasimba wenzako ambao pengine walikuwa na matarajio kwamba Simba ataqualify kwenda nusu finali?
Ndio. Waendelee kuisupport Simba.
Wale pale waambie.
Watanzania wote tuendelee kuisupport Simba kwa sababu Simba ni klabu kubwa Afrika na Tanzania kwa ujumla.
Twende kazi.
Kwa ndo hata ukiangalia kwa hapa karibuni ni timu ambayo imeingia robo finali mara mbili mfululizo, sawa? Ukiachana na timu nyingine ambazo zina miaka 90 huko 80, inaonekana tulikuwa tuna miaka hata 5 tulikuwa hatujui nini maana ya mpira, lakini kwa sasa hivi tunajua kuwa Simba ni klabu kubwa. Kwa hiyo tuisupport.
Hiyo mfululizo naona haijakaa vizuri kwa sababu mwaka jana haikuwa sawa sana. Yeah.
Ilikuwa 2018, 2018, 2021 kwa Uchebe.
Kwa Uchebe pale.
Kwa hiyo ni timu ambayo kwanza imeonyesha wachezaji kuwa wana yani wana ile hali ya kuweza kupambana. Kwa sasa hivi tutulie, imetokea la kutokea, basi tuvumilie, lakini mwakani tunaweza tukaingia tena robo finali na nusu finali pia.
Jina lako tukumbushe.
Naitwa Adamu Amri Abdalla aka Mnyamwezi Mnyama.
Mnyamwezi Adamu Abdallah.
Yeah.
Umetisha Adamu. Brother, Watanzania wenzako wanakutazama, wanasoka, familia ya michezo wanakutazama pale.
Naam. Naam.
Wachezaji wa Simba walichokifanya.
Tulitegemea na tumeona hali ya wachezaji wetu wakipambana kwa moyo wote, kwa wamevuja jasho la damu wote kwa ujumla wamepambania na wameweza kuonyesha ile hadhi ya Simba kwamba ni klabu kubwa barani Afrika na Tanzania, kwamba hawa ni machampioni, kwamba wametoka kichampioni, hawajatoka kizembe.
Mara mwisho mmezungumza na moja ya kituo hapa nchini Tanzania, mlisema kwamba Simba anashinda goli 6.
Ni kweli.
Hizo 6 zimekuwaje? Wanakutazama pale wa Tanzania. Nikisema wananchi utajua watani zako, lakini Watanzania wakutazama pale, waambie.
Ni kweli, mara ya mwisho nilizungumza nikiwa katika tawi hili kwamba Simba inaenda kushinda 6. Na ni kweli ukiangalia mechi kama Miquissone akienda akikosa baadhi ya nafasi, ukimwona Chris Mugalu akikosa baadhi ya nafasi, ila hatuwalaumu kwamba tuliwapongeza. Goli 6 hadi 7 zilikuwa zinawezekana. Kipindi cha kwanza tumekosa zaidi ya nafasi zaidi ya 4 ambapo tungeondoka uwanjani tukiongoza zaidi ya goli 4. Lakini bahati nzuri na tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila alichotujalia, tumeweza kushinda hizo goli 3-0. Ni ushindi mkubwa na ushindi mnono. Sisi kama mashabiki tunasema hatuwadai kuhusu Champions League, wachezaji wetu tumelizika. Kilichobaki Hivi vikombe vilivyobaki sasa hivi vya ligi na FA, kwa kweli ndugu zetu, watani zetu na klabu zingine watusamee, tunaomba tuvikusanye vyote tukaviweke kabatini sehemu ambayo imeandaliwa kuviweka vile vikombe.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Moses Yohana aka Mose Boy, mwana Simba tawi la mji mkuu Dodoma na mwanakamati ya hamasa Dodoma pia.
Mose Boy, tunakushukuru sana. Kwa huna deni na wachezaji wa Simba?
Nami nawashukuru wa Tanzania. Mimi sina deni kuhusu Champions League. Deni lilobakia ni kuchukua FA na ligi. Wakati ligi tumeshajihakikishia, kichobakia ni kuchukua FA tu.
Asante Mose.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, kama unavyotazama tuko maeneo ya Mwangaba tulipo tawi la Simba Sports Club around Mwangaba hapa Dodoma. Bana bro, nasikia wewe ni mzee wa Mara, ni kweli?
Ya, mimi ni mzee wa Mara.
Umetoka Mara?
Ya.
Ehe, bana, tunaambiwa kwamba Simba hamna deni na wachezaji wenu wa Simba. Ni kweli au unafikiri kuna vitu vitakiwa vifanyike zaidi? Kwa hiyo mnahitaji mfanye homework yenu vizuri?
Aisee, kwa mimi hapa kwanza kwa jina naitwa Kassan George Tatala.
Cassian Tatala, umetisha sana.
Ila alimaarufu kama
Mbona hamna o, jina lijaanzia na o. Tunajua kile kina Omera, Odela, Odiga, wewe Otata.
Baba
Vipi wewe nani Katata, sio?
Tatala.
Tatala, umetisha. Twende kazi.
Baba alimaarufu kama Zombi la Msimbazi.
Zombi. Ukisema zombi maana yake kama msukule sukule hivi. Imekaaje hiyo? Hem, tuambie. Zombi imetoka wapi hivi kwa sekunde chache?
Unajua zombi, mimi ni zombi la Msimbazi.
No. Yaani wewe zoba, yaani Simba waambiwi yani.
Si unajua zombi jinsi alivyo? Zombi anakula nyama za watu.
Bana wewe.
Na Simba nene, yani Simba angaliagi kitu. Yoyote anayepita mbele yake ni lazima amle. Umeshanielewa eh? Bwana, labda nikizungumzia game kidogo kwa ufupi. Simba tumecheza mpira. Sawa eh? Hivi mpaka unakuja kushangaa kocha wa Kaizer Chief anatoa chozi ujue.
Mimi siona kama amelia.
Katoa chozi ile.
Kwa kile kicheko cha dharau hamna.
Aya, wewe hajakaa kwenye kiti kilikuwa cha moto kile. Kitu kimoja. Sawa? Simba kama Simba. Simba naweza nikasema Simba ni ya kimataifa kwa sababu ya kitu kimoja. Cha kwanza tunawakilisha nchi. Alafu jambo la pili, lile mbungi lile biliani uliona jana lile linamia ligi kuu.
Ilopigwa.
Kwa hiyo ndugu zetu wajipange.
Ni bwana wewe.
Wajipange.
Wao wanasema wao wanawazoea yani, hata kama muwe bora vipi wao wabovu yani wale wanatoboa.
Hawawezi kutuzoea kwa sababu mpaka hivi ninavyokuambia washaanza kukimbia. Tarehe 3 wanakuambia waingizi timu wana ubora gani?
Yanga hizi timu.
Tarehe 3 waingizi timu wanakuambia wana ubora gani?
Mtazamaji, tunazungumzia Simba lakini unajua huwezi zungumzia Simba bila Yanga. Kwa hiyo mwana Simba amesema kwamba inawezekana wananchi wasiingize timu uwanjani. Kwa maagizo ya TFF kupitia bodi ya ligi tunaamini kwamba maelekezo yashatoka na mechi imetajwa kuchezwa Julai 3. Of course hatujasikia statement ya viongozi wa Yanga wakireply chochote. Inawezekana kuna kitu nyuma ya pazia. Basi ya Ngoswe mwachie Ngoswe, sisi tunaendelea. Neno lako la mwisho basi, unafikiri kuelekea FA mnacheza na Dodoma Jiji, of course mtakuwa kwa Mkapa, unaambiaje wana Simba wenzako?
Mimi kwangu ni neno moja tu. Kwa Mkapa atoki mtu. Yaani hii mbungi ambayo imeonyeshwa, bwana, Dodoma Jiji mjipange. Kama sio 8 9.
Asante bana, anaitwa Tatala amesema kwamba kwa Mkapa atoke mtu. Lakini tumewahi kuona Mashujaa na Green Warriors walifanya mambo ya ajabu wakati Simba alikuwa moto sana kule klabu bingwa. Tatala, unafikiri inawezekana kwa urahisi gani au unafikiri Simba lazima ifanye kitu gani? Kwa sababu huku ndani tunajuana. Mambo ya bongo tunafahamiana. Kwanza kuna jamaa mmoja alizunguka na anavunja nazi, nasikia amevunja tatu tu. Ya nne kabla ya kuvunja polisi wakamkamata. Unafikiri nazi ile ingevunjwa kwamba mnyama angepiga nne kweli?
Unajua
Au mlikuwa mnawatoa tu mchezoni?
siku zote kwenye mpira kuna mambo mengi. Sawa eh? Mimi ni Simba. Ila nikitaka Yanga asifanikiwe naweza nikavaa jezi ya Yanga na nikavunja nazi. Ushanielewa mpaka hapo? Kwa yule ni uto. Umeshanielewa eh? Yule ni uto, yule sio mwana Msimbazi.
Mvunja nazi alikuwa Yanga.
Baba, sisi kwetu ni mpira kwenye kapeti. Njoo Taifa, ushuhudie mpira, ushuhudie biliani lenye kababu, sambusa, kacholi. Pembeni unakutana na nani? Yaani vitu kama hivyo. Kitu kingine, Dodoma Jiji wajipange. Hii ni Simba, Simba ya kimataifa. Na wakaribisha taifa. Mimi nitakuwepo Zombi la Msimbazi.
Kidedea mwanzo mwisho, vuvuzela uwanja mzima, vuvuzela moja tunasimamisha uwanja mzima taifa. Eh bwana, njooni taifa.
Asante Tatala, umetisha. Makofi kwake Tatala jamani. Umetisha sana.
Bwana, mimi naitwa Hassan Lianga aka Mr Credit.
Wewe na Lianga wa Dodoma Jiji na wa JKT na Lianga wa Azam mnahusiana?
Bwana, hayo ni majina tu mimi nadhani, lakini mimi ni wa Singida.
Wewe ni wa Singida.
Itakuwa ni hivyo kwa sababu ni jina la kinyumbani. Kwa hiyo Singida Iramba.
Simba imekosa magoli mengi sana kipindi cha kwanza na imefika hatima kwamba watu wanalalamika kwamba pengine yangetumika zile nafasi kutengeneza kwa magoli, Simba angeenda mbali zaidi. Kwa hawajasonga ingawa wameshinda. Neno lako ni lipi? Wenzako wamesikika wanasema kwamba hawana deni na wachezaji. Wewe kwa upande wako?
Bwana, na mimi natembea kama wenzangu walivyosema. Mimi mwenyewe sina deni na wachezaji. Ila mimi namdai mwamuzi.
Refa
Mwamuzi mimi namdai.
nini sasa?
Katunyima penati ya wazi. Bwana, yule jamaa kashika bwana live hivi tumeona mzee. Kashika yule katunyima ile pale, angetugea ile penati ile tungefunga goli la pili kipindi cha kwanza. Wale walikuwa wanakufa nyingi sana kipindi cha pili. Sema ndio hivyo, mimi mwamuzi namdai.
Oh, kona lia pena.
Bwana, mimi mwamuzi kwa kweli namdai. Sio nalilia, ila ile ilikuwa ni haki yetu kwa sababu kashika, ule ni mpira wa miguu sio wa mikono.
Kwa hiyo wewe Mr Credit unasema kama Simba angepata penalti ile pale angeweza kupata matokeo mazuri na kusonga mbele. Lakini bado kulikuwa na penalti kama maana yake mngetag, mngekuwa wote mna 4-4.
Bwana, bila
Unafikiri kwenye penalti si nipata potea?
yaani yule pale tungeenda mapumziko kafa mbili. Bwana, tungerudi zilikuwa zinaongezeka zingine nne. Kwa sababu wangechanganyikiwa.
Kwa ile mambo yenu mmefanya interview mnasema ni sita kweli zingetimia.
Bwana, zingetimia kabisa, zilikuwa zina ubishi. Sema tu ndio hivyo, mwamuzi kaamua kukaa. Basi kwa sababu waliongeongea wakamsema, naye akaingia kwa uoga, anaogopa, afu ukanda wetu anakuwa muoga rafiki yangu. Ila katukosea.
Ukanda unasema ndo maana jamaa alikuwa analalamikia kwamba ninyi mmepewa waamuzi wengi kutoka Burundi si wapi, wakalalamika sana. Unafikiri kwamba haikuwa ni mashaka ya kweli kwa kauli yako mwenyewe?
Sasa ile pale yule mara ngapi tunaona bwana timu zinakuwa zinacheza afu marefali wanatoka ukanda huo huo. Ile pale wale walikuwa wanahangaika tu, walikuwa wanaanza muhaho mapema.
Muhaho
Muhaho mapema. Lakini mwamuzi angesimamia haki sasa, sheria, kwa sababu ile pale wangelalamika nini? Kashika kweli. Angelalamika nini? Angetugea ile penalti yetu. Tunaenda mapumziko, washakula mbili. Tunarudi mzee, tunakuja kufunga hesabu yetu fresh. Wale walikuwa wanakufa nyingi tu yani. Tulikuwa tunasonga, sema tu ndio hivyo. Ila yote kwa yote bwana, wachezaji wamepambana. Siwadai.
awadai.
Siwadai kwa kweli.
Unafikiria Kaizer Chiefs wana mwendo gani sasa kuelekea nusu fainali kwa sababu wamewatoa papatu papatu? Je, unafikiri unawapa nafasi gani kwenda kutwaa kombe hilo kubwa sana barani Afrika?
Bwana, wale pale acha wakasindikize tu. Wamechukua nafasi ambayo iwahusu. Kule wanakoenda wataenda kujuta. Kwa sababu kwao tumeupiga mpira mwingi pale pale kwao.
Aliyeshuka mtu hapa ni
Tumeupiga mwingi. Wamekuja pale kwa Mkapa pale machinjioni. Tumeupiga mwingi tena vile vile. Yaani wale mimi sioni. Yaani ile magoli yao yenyewe yale pale ilikuwa ni bahati tu. Yaani kama hivi imetokea yani mipira ilokufa, yani hawaeleweki yani. Kwa kifupi ni kwamba kule wanakokwenda. Bwana da nawaonea huruma.
Of course viongozi wenu walisema kwamba hamkucheza vizuri ugenini. Kwa neno moja tu, kweli si kweli? No. Nini kweli si kweli?
Ni kweli.
Imeisha hiyo bana. Pasipo kujadili mpira sometimes unajua tunakuwa tunapoteza radha fulani hivi. Tuko na mwana hapa lakini ana uchebe mmoja hivi. Mr. Brother, mgeukie hapo. Ana uchebe fulani hivi. Jina lako tafadhali.
Kwa majina halisi naitwa Hamisi Malogo, mzaliwa Chidilo. Kwa jina la Sabasaba unanipata, kwa jina la mjini hapa Chidilo hivyo hivyo. Ndio jina ambalo nafahamika, au ukipenda niite Chama au Manara Mweusi.
Manara Mweusi.
Manara Mweusi.
Chidilo hiyo vipi? Ni Dodoma au wapi?
Chidilo bana, yani nikikuta
Nikisikia chi najua Dodoma hiyo.
Chidilo ni hapo hivi kwa wenyeji wa Dodoma hapa ni njia ya kwenda Iringa Road kule, ukishapita unaingia Mbabala Bihawana, unaingia huko katikati unatokezea Chidilo.
Maskani.
Center hapo ndo nilipozaliwa mimi.
Ndio ulipozaliwa.
Ndo mimi mwenyewe.
Wewe ni Chama.
Mimi
Jina la utani, una ndugu na Chama au unampenda Chama?
bana, mimi kwanza namkubali Chama kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo na mchezaji anayetumia akili nyingi sana.
Kwa hiyo unamkubali yani.
Namkubali katika 100%.
Sio ndugu yako. Sio ndugu yako.
Sio ndugu yangu ila ni mtu nayemkubali. Unajua?
Ulijiita Chama au kutokana ulivyo ulivyo watu wakakuita Chama?
Sasa sijajua maana mimi nilipewa tu Chama Chama.
No, tuambie, watu wanataka kufahamu bana. Nyosha maelezo.
Mimi Si kwamba anafanana na Chama, ila nimetokea tu kumkubali Chama. Sasa kama kuna watu wanahisi
Kwa hiyo ulijiita Chama, yaani ulianza wewe kujiita, kujitambulisha Chama.
Chama kwa sababu ni mtu nayemkubali.
Ah, hiyo imeisha. Bana, tuko na Chama wa Dodoma hapa. Zungumza mambo mengi sana. Bana, game imeisha. Mambo mengi yamejiri sana, lakini kitu ambacho watu wanakifurahia sana, upevu wa mawazo na upevu wa akili wa mashabiki wa Simba kwamba wameweza kuwapigia makofi wachezaji wao kwa kushinda mabao matatu licha ya kuondolewa mashindanoni. Wewe kama wewe, taswira yako kwa dakika moja ni ipi?
Taswira yangu kwanza, cha kwanza lazima tutambue utofauti wa mashabiki wa klabu ya Simba na utofauti wa mashabiki wa vilabu vingine. Simba ina mashabiki wanaojitambua. Nikiwa nakwambia wanaojitambua kwa sababu gani? Simba wachezaji wanapofanya vizuri huwa hatuna ajizi kuwapa pongezi yao. Simba wachezaji wanapokosea huwa sisi mashabiki hatusiti kuwakosoa. Unajua sisi mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye akili mingi kama timu yetu ilivyo na viongozi wetu walivyo.
Okay, kwa kifupi sana, wachezaji na gari lao kupigiwa makofi linapoondoka, wanaizungumza vizuri timu yao na wametuma message kubwa sana kwa mashabiki wengi barani Afrika. Wewe kama mwanamichezo, achia mbali unazinazi, inajenga taswira gani kwenye soka la Bongo?
Kwenye soka la Bongo inakuja kuonyesha kuwa sasa tunatoka hatua nyingine kwenda hatua nyingine. Kama nilivyozungumza awali, kuwa tukishafanya sisi hivi, naamini kesho hata mashabiki wa Shooting na wao watakuja kufungwa na Simba hata 7, bado watapiga makofi. Sawa bana, watapiga makofi kuipongeza timu yao. Sawa bana. Hata kesho wale wenzetu wa Utopolo timu yao itafanya vibaya na wao pia vile vile watapiga makofi. Lakini hichi kitu kingine mimi
Rekebisha kidogo, utopolo maana yake ni?
Utopolo. Sasa mimi sijui, ila pana jamaa
Unamaanisha timu gani? Mimi sielewa unaposema utopolo.
Utopolo kama Utopolo. Sasa ninapotaja Utopolo nadhani wao wanaopaswa kuitwa Utopolo wanajua kuwa ni nani kataja.
Mtazamaji, ya Ngoswe namwachia Ngoswe, mimi sifahamu utopolo ni kitu gani. Sawa, tunapomalizia sasa, neno lako labda kwa ajili ya mashabiki wengine wa soka Tanzania na wanasimba wenzako.
Wana Simba wenzangu na wanasoka kiujumla wanaopenda mpira wa Tanzania, mimi ombi langu la mwisho na nachotaka kukizungumza, tuache utani, tuache masiala. Tumeshajua kwa sasa lazima sisi tupeleke timu 4. Mimi ninachoomba timu zitakazopata nafasi kwenda kushiriki Champion League, shirikisho, sawa bana, tujiandae ili kuzitetea nafasi zetu hizi za kupeleka timu nne, za kupeleka timu nne. Tuliipata mwaka juzi kama si mwaka jana, tukawa tumeitumia vibaya. Hebu nawaomba tutakaopata nafasi, awe ni Simba, awe ni Yanga, awe ni Azam, awe ni nani, yoyote atakayekuwa kapata nafasi hii, tuitetee nafasi hii ili kuitangaza Tanzania. Sisi ni Watanzania na mpira unachezwa Tanzania. Ndio maana leo hii unaambiwa ligi yetu kwenye ubora ni ya 8. Hivi ni kwa nini? Watu wameona ligi ya Tanzania kwa sasa inakuwa kila kukicha, inakuwa kila kukicha. Basi tu tusifurahie kupata nafasi 4 alafu tukaenda kule tukaenda kufanya tu tena tukaanza kumtegemea Simba huyo huyo. Wale watakaopata nafasi ya kuwakilisha hizi nafasi 4 watuwakilishe vizuri.
Watu wakilishe vizuri.
Ndio neno langu la mwisho. Kwa majina naitwa Chililo au Hamisi Marogo, mzaliwa wa Chililo au Chama au Manara Mweusi.
Chama Manara mweusi.
Manara Mweusi.
Umetisha, lakini una karangi rangi.
Nani mimi eh? Kwa hiyo nashabiana kidogo.
Manara, ungeishia Manara.
Ah, ila noma ndugu yangu.
Umetisha sana.
Nashukuru sana.
Ebana, niko na Manara wa Dodoma. So yeye Manara mweusi. Wa Dodoma anazungumza. Of course tunazungumzia game. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Mimi naitwa Peter. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Flora Hia Yona.
Ahia Yona. Bana, Ahia Yona, tuko Dodoma. Acha mchezo. Mama, wewe ni bila shaka ni mwana Simba.
Ndiyo.
Ninavyokuona na jezi yako imependeza kweli kweli.
Ndiyo.
Watoto wako, vijana wako wamepambana, machozi, damu, kila kitu pale kwa Mkapa. Umeridhika?
Nimeridhika.
Tuambie taswira yako.
Taswira yangu niliyoiona, tuseme haikuwa bahati yetu, lakini mpira ulichezwa sana vizuri. Na ninafurahi sana mtu kama Shomari Kapombe alionyesha kiwango kizuri.
Shomari.
Kapombe kizuri sana.
Hemu hoti hapo mama. Mtazamaji, kuna kina mama mpira wanaofahamu kuuzungumza. Kama ulitazama mpira utaelewa mama anazungumza nini hapa. Kwa hiyo yani twende sawa. Shomari. Tunajua kwamba ni timu nzima ila umemtaja Shomari. Ila na timu yote simefanya vizuri.
Imefanya vizuri.
Neno lako moja sasa labda kuelekea mashindano yajayo, kwa sababu kule tayari Simba mmeshatoka.
Kwa kuna mashindano ya FA, kuna mashindano ya ligi kubwa. Of course mnaongoza kwa magoli. Unafikiri kuna nafasi gani Simba kutwaa na nini kifanyike?
Kifanyike, tuongeze juhudi na nadhani tutaweza, kwa sababu wale wengine wapinzani wetu tunatofautiana, tuna mechi nyingi mkononi, tuna pointi sawa wote 61, ila sisi tuna magoli mengi.
Yeah.
Tulikuwa tukiwaambia jamani tufunge magoli mengi, wao wakawa wanadai pointi 3 muhimu. Sasa ile hasara ya pointi 3 muhimu na faida ya pointi 3 muhimu inaonekana.
Neno lako moja mama kwa Watanzania na kina mama kama wewe ambao hawafuatilii michezo, wanaamini kwamba wachezaji, kwa sababu tunaamini kuna timu za wanawake pia zinafanya vizuri na wanawake wa Simba pia mmetwaa kombe la ubingwa hapa kwetu Tanzania. Kuna kina mama wanazuia watoto wao kufanya michezo. We kama mama, tu maneno moja.
Napenda wakina mama wenzangu
Naam.
watoto wao wawafundishe wapende michezo. For example, kama mimi mwanangu mimi ni shabiki wa Simba damu kabisa.
Ndio. Mama akisema for example manake ni kwa mfano, twende kazi.
Ndio, anapenda sana Simba.
Ila makofi kwa mama.
Ndio. Ndio.
Yes, tumalizia.
Sawa. Kwa hiyo napenda hivyo tupende sana mpira wa kina mama. Mimi huwa napenda sana mpira, sio Tanzania tu na nje sana tu.
Naam. Ndio. Unafuatilia. Mama, nikushukuru sana.
Asante.
Hatujajuta kukuhoji.
Ndio.
Naamini na Watanzania na watu wanaotufuatilia kokote teknolojia hii inaruhusu, wamepata kitu kutoka kwako. Naam.
Mimi ndio hivyo nawaelekeza wakina mama wenzangu wapende mpira kama mimi ninavyoupenda.
Ndio. Na mpira sio uhuni.
Sio uhuni, ni starehe moja sana, inaleta burudani sana.
Ndio. Na hatari sana.
Ndio.
Jamani, makofi kama tafadhali. Mtazamaji, tunaendelea hapa Dodoma, tuko na brother.
Bwana mpenda sana yule Shomi.
Una nani?
Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Jamaa ameanza na Shomari Kapombe. Of course tunaamini team manake inakusanya wachezaji 12. Of course amemtaja Shomari, sio mbaya kwa credit, tumeona watu wengi wanafanya vizuri sana. Ama zao ama zetu. Imekuwaje?
Wameiona lakini.
Nani sasa?
Hao Afrika Kusini wanaita nani?
Tumetolewa sasa.
Sawa, tumetolewa lakini moto wameuona.
Wameuona.
Tunavyoambia kwa Mkapa hatoki mtu, wamedhihirisha wenyewe.
Unafikiri mmetuma message ya kutosha kwa timu nyingine barani Afrika?
Sana.
Kwamba
Ali mwenyewe huko alipo anamshukuru Mungu kwa nini Simba katolewa.
acha
Haikuwa anajua moto ni nini kinakuja kwake.
uko vizuri.
Tuko vizuri sana.
Unafikiri
Yaani kauli mbiu zetu tunavyoambia kwa Mkapa hatoki mtu, nafikiri wanaona na ni kweli hatoki mtu. Sio kwamba tunaongea maneno, tunawadhihirishia. Wewe utafanya yoyote lakini kufika pale lazima utulie.
Lazima
Au utatulia tu, utatulia. Na lazima utatulia. Na kweli wanatulia.
neno lako la mwisho ambalo sijakuuliza, unahisi watu wafahamu kutokana na performance ya Simba au chochote?
Simba tuko vizuri sana, ni makosa madogo madogo na nafikiri usipokosea huwezi kujifunza. Tuko vizuri sana. Naipongeza timu, naipongeza viongozi wote wa timu, hata mashabiki kwa support kubwa.
Una deni lolote kwao?
Sina deni lolote zaidi ya kuwapa pongezi na kuwapa hamasa zaidi, wazidi kuongezea, twende tusonge mbele.
Kajina kako Barnaba Classic au?
Naitwa Barnaba. Yeah.
Maliza bana. Taja jina la babako bana. Usitanie. Barnaba nani bana?
Naitwa Barnaba Mtemekele.
Mtemekele bana. Mtemekele amemaliza, itaka kuangushia kwa Classic.
Bwana, mimi naitwa Charles Peter.
Charles Peter.
Msukuma kabisa original.
Ule nsukumo ule mola.
Ni mara sana.
Ule chiza.
Sizano.
Ibana ukalibona ile mpoli likolo.
Yaani tulipiga mpira hatari.
Mkacheza ile mpoli la jana makofi. Unafikiri jana Wasukuma nakubali?
Yaani Wasukuma wenzangu mimi niwakubali sana. Sana.
Basi twende utaifa zaidi, au sio bana?
Asante.
Unaona ngoma hii?
Nimeona kabisa.
Twende kazi basi.
Kweli.
Unazungumziaje mechi?
Nawaambia tu ule ukweli. Mpira tumepiga. Tumepiga mpira wa kiwango cha hali ya juu. Yaani haina hata nini, hata Yanga wenyewe wameshajua kwamba Simba yuko level nyingine. Jamani, nimemkubali sana Morrison.
Morrison.
Kanilambishia mtu kama mara tatu, analamba nyasi anaamka, analamba nyasi anaamka, analamba nyasi anaamka. Mara tatu. Basi tu makosa madogo madogo ambapo tulitolewa, lakini tumekubali Simba tumetolewa.
Ndio.
Kiroho safi, lakini mwamuzi hakufanya fair. Kuna penalty tungepata ile, tungefunga 5.
Bana jamaa wanalalamikia penalty.
Kweli kabisa.
Tumeona watu, of course tujifunze. Muda mwetu usitegemee sana refa, tufanye ya kwetu, alafu mambo mengine tumwachie refa. Pia na bahati zipo, si ndio?
Ni kweli, ndio maana nimesema hivyo. Jana tumefungwa, tumekubali Simba, tumetoka, lakini bado tunapambana. Sasa hivi tumekaa sasa kwenye ligi hii ya kwetu, tuchukue kombe, FA tunachukua. Yaani wa upande wa pili wajue kabisa nafasi yao ya tatu wa upande wa pili. Yaani nafasi yao ya tatu sisi watu wache kama tulivyo.
Upande wa pili maana yake nini?
Ambapo ndo nawaambia Yanga kwamba sasa hivi walituzomea sana, tumepiga.
Nyosha maneno, nyosha maneno.
Yaani nasema ule kweli. Yanga walikuwa wanafanya salamu ya hivi 4. Sasa hivi najua hizo salamu sasa hivi hamna.
Watafanya moja lililobakia.
Sasa hivi hamna shida, ila sasa malipo yako hapa hapa. Mimi nahakikisha kabisa tunawatafuta kwenye ligi, tunawatafuta na FA. Hakimbii mtu. Yaani watulie hivyo hivyo. Alafu waone sasa show.
Peter,
Hatuna mashindano mengine, lakini sasa hivi tumebaki kuangalia wenyewe. Maana timu zingine naona hatusumbui. Wale wametuzomea sana, lakini ndo tutawaonyesha show.
una deni lolote wachezaji wako?
Kwao wachezaji wangu kwa kweli niseme ule kweli, sina deni nao.
Nikushukuru Peter.
Asante.
Iba, makofi kwake. Iba, niko na mzee wa Mara mwingine hapa. Brother, mambo vipi?
Safi safi.
Mimi nakufahamu kama mzee wa Mara. Wenzako wananchi wanakutazama kule.
Kwa majina naitwa William Nyabinge.
Kule basi wanakuona bana. Wewe mzee wa Mara vipi bana?
William Nyabinge aka Mzee wa Mara.
Mzee wa Mara.
Ndio.
Ibana, game imeisha. Ingawa bahati mbaya sana kila nikija wewe hauvai jezi. Tuambie huo unaivaa wakati gani?
Wakati wa game nilivaa, sema ukuwepo. Leo nilienda kanisani, nilipotoka kanisani nikaamua kuja kutembea tembea leo, sifanyi kazi.
Mzee wa Mara ameongea kitu kikubwa sana. Unajua Mungu ni wa kwanza katika yote. Imani yako mwenyewe unaifahamu, au sio? Kwa mzee wa Mara ametoka church. Kwa hiyo kwa smart namna hii afu tunazungumza yeye sports au vipi bwana? Bana, una deni lolote na wachezaji wako wa Simba?
Sina deni hata moja na wachezaji kabisa, kwa roho safi.
Umeridhika yani? Neno moja kwao labda kama wanakutazama. Of course tunaamini kuna muda wanapita pita huko wanaangalia.
Neno kwa viongozi na wapenzi na wachezaji wa Simba.
Wachezaji kwanza, twende kazi. Wale pale wanakuona.
Wachezaji wa Simba
Mzee wa Mara usiniangalie mimi bana. Angalia kule bana mzee wa Mara. Vipi bana? Mtazamaji wewe angalia huko mzee wa Mara bana. Hem, twende kazi sasa.
Basi wachezaji wa Simba wajipange kwa ajili ya mashindano yanayofuata.
Kule.
Maana sasa hivi tuna ligi kuu tunaenda kumalizia na FA tunaenda. Tujipange kwa ajili ya kuchukua hizo kombe mbili, tuziweke kapuni, alafu tusubiri maandalizi ya kwenda klabu bingwa tena mwakani. Maana hiyo nafasi ni ya kwetu. Tuna uhakika kwamba hiyo nafasi tunafika tena kwa mwakani, tutafika nusu mpaka na fainali, kwa sababu maandalizi ya tumeanza sasa hivi.
Unafikiri tena mtafika hapo?
Makosa tuliyofanya sasa hivi hatutegemei kuyafanya mwakani tena. Sasa hivi tuna maandalizi kwa ajili ya mechi ya mwakani klabu bingwa, na tuna matumaini makubwa kwa ajili ya kuchukua bingwa mwakani.
Neno lako la mwisho labda ambalo sijakuuliza, watu wafahamu kuhusu Simba na chochote.
Mimi neno langu kwa wanayanga tu kwamba wajifunze kutokana na Simba, kwa sababu Simba inafanya vizuri wakati wao wanawazomea. Kwa hiyo wangejifunza kwa jinsi wanavyofanya Simba, na wao waige yale mazuri wanaofanya Simba, na wao wafanye ili waweze kusonga mbele. Hilo ndio neno langu tu.
Nikushukuru mzee wa Mara.
Asante sana.
Umetisha sana.
Asante sana.
Umetoka chachi.
Nimetoka chachi.
Iwana umetisha sana.
Mungu wa kwanza.
Mungu ni wa kwanza. Jamani, makofi kwa mzee wa Mara bana. Tuko na brother hapa. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Wewe mwenyeji wa Dodoma kweli?
Ah, mimi mwenyeji wa Dodoma.
Wa Dodoma.
Ya.
Nakuona tu. Na wewe ni Manara mweusi.
Hapana.
Ehe, tuambie jina lako sasa.
Jina langu mimi naitwa Amos Daniel Fwande aka Fwande, Fwande, Fwande.
Afande, taratibu afande. Fwande.
Ya.
Ukisikia Fwande ujue hapa Dodoma au vipi bana? Twende kazi.
Fwande jua Dodoma. Eh.
Ukisikia Fwande yani ni hapa Dodoma, au sio bana?
Aha.
Twende kazi Fwande.
Eh bwana, unaweza kuunda jina lingine Cowboy wa Dodoma.
Cowboy.
Ya.
Kwenu kuna ng'ombe nadhani.
Hawapo watakosekana.
Tulifanya interview hapo, ulizungumza mengi sana kuhusu wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndiyo.
Mmetolewa.
Basi
Umeumia kiasi gani?
inaumiza kwa kiasi kikubwa sana, lakini usipokubali kushindwa bado utakuwa sio mshindani.
Okay.
Ila kikubwa ambacho mimi napenda niwapongeze wachezaji. Kwanza tumshukuru Mungu kwa hatua tuliyofikia, na watu wengi walipiga kelele kwamba ikiwa tumefungwa goli 4 South Africa, pia tutafungwa goli zaidi ya 4 pale kwa Mkapa. Ila wanatakiwa wajifunze kwamba kwenye ardhi ya nyumbani Tanzania, ukishakutana na Simba kwenye uwanja wa Mkapa, amini kwamba wewe umekufa.
Kuna mashabiki wengi sana wa South Africa kumradhi, lakini walikuwa wanazungumza sana kuhusu uwanja wa Mkapa. Walisema kwamba Simba hajawahi kupoteza mashindano makubwa kwa Mkapa, lakini tumefika kuja kuvunja hiyo rekodi. Wameshindwa kufanikiwa. Watumie salamu, tunaamini pia huwa wanapita huko wanatazama.
Wasingeweza kwa sababu gani? Kwanza cha kwanza mimi napenda niwaambie kabisa kwamba pale kwenye timu ya Kaizer Chiefs wasitegemee kwamba wana timu. Hawana timu ya kuweza kuvunja mwiko wa Simba.
Lakini waliopiga 4.
Kutupiga 4 inawezekana kweli, ni kweli kwamba walitupiga goli 4, walitupiga goli 4, ile ni bahati yao. Lakini kimchezo sisi tukiwa kwao tumecheza mpira, ingawa tumeposesi mpira sawa, wametufunga, lakini na sisi kwenye uwanja wa nyumbani kwetu bado wasingeweza kuvunja mwiko wetu.
Nyie mliposesi tu. Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba Baba anaporudi nyumbani, basi ujue kwamba usifanye makosa kizembe, atakupiga viboko vingi.
Maana yake nini tafsiri?
Maana yake ni kwamba hao wanaojisifu kwamba Simba iko level sawa na wao, wakija hovyo aisee, watatia aibu kwenye taifa la Tanzania na kwenye uwanja wa kwa Mkapa na kwenye viwanja vingine hapa Tanzania.
Yeah. Kwanza nikushukuru sana.
Asante sana.
Umetisha sana.
Karibu sana.
Basi hapa naongea na mdogo wangu hapa. Mambo vipi?
Safi mkuu.
Uko fresh?
Kwema kabisa.
Umekuja na mzuka sana, yani katika watu wote ambao wenye energy.
Sawa.
Naona unao sana.
Sawa kabisa.
Morrison ni ndugu yako?
Hapana, ila Morrison namkubali sana.
Ah, taratibu bwana. Wewe unafikiri kwa nini ukuuliza Morrison?
Kwa sababu ni mchezaji wa Simba na pia hata mimi ni mshabiki wa Simba, kwa hiyo ni moja ya ni ndugu
Kwa damu moja yani.
damu moja.
Au nguvu moja. Yeah.
Nguvu moja.
Simba unafikiri imefika kwa bahati mbaya au imefika kwa makusudi kwa hapo kwenye level hiyo?
Kwanza napenda ni wapongeze wachezaji wa Simba na kwa ujumla kwa klabu ya Simba kwa maandalizi mazuri na kuweza kufika hatua tuliofikia. Na jitihada ni maandalizi yaliyofanywa kwa weledi na uandalifu yaliyofanywa kwa umakini mkubwa zaidi.
Jina lako sijafahamu. Watu wananiuliza pale. Unaona comments zinashuka, wewe ni nani?
Naitwa Juma Mgaya.
Juma Mgaya, mtu wa Tanga. Au Mgaya wapi?
Hapana, hapa Dodoma.
Dodoma.
Dodoma hapa hapa.
Dodoma Mgaya ipo?
Yupo, wapo wengi sana.
Au ndo wewe umeanza?
Wapo wengi sana.
Una deni na wachezaji wa Simba? Viongozi wa Simba?
Kiukweli sina deni kwa kile kilichoonekana. Wachezaji wamepambana, wamejituma kwa hali ya juu sana. Anamkubali Shomi Genius, Shomari Kapombe, hatari sana yule mtu. Yule mtu hatari sana blaza. Hatari mno.
Unamuona wapi sasa?
Kapombe namuona mbali sana na maandalizi ya atakayo kufanya mwakani. Hakika Kapombe atakuwa ni mwingine sana.
Mwingine.
Yaani yule nitakuwa namuona kama Van Dijk yani.
Bana wewe.
Bwana.
Makofi kwake. Nikushukuru sana Mgaya, nikushukuru sana. Kama una neno lolote sijakuuliza labda.
Kwa neno lolote mimi si kwa neno lolote naomba mashabiki wa Simba na wapenzi wote wa Simba tuungane kwa kile kilichotokea, isilete utofauti, tuwe pamoja, tuipongeze timu yetu na tuisapoti kwa hatua ilivyofikia, na tuna matumaini kuna mashindano mengi sana na FA, VPL, na naamini yote tukisapotiana yote itawezekana.
Dakika moja. FA, VPL. Yeah. Mgaya.
Juma Mgaya.
Juma Mgaya.
Yeah.
Umetisha sana.
Asante blaza.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ibana, huyo ni Mgaya, nimemalizana naye, namalizana na mama. Mama, heshima yako.
Marahaba, naendelea vizuri,
Unaendeleaje? Simba wanakuwa na ujasiri sana, tofauti na wewe unavyokuwa mnyonge sana. Unaona wenzako pale wanakutazama sema bi mkubwa vipi tena, mbona kama vile
niko vizuri.
Au una masikitiko na mmetolewa?
Hapana, wala wametuwakilisha huko, wamefanya vizuri.
Ndio.
Haya ni mashindano, kuna kupata na kukosa.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunashukuru wametuwakilisha vizuri sana.
Mohamed Dewji Mo na Haji Manara au Babra na mashabiki na viongozi wengine wa Simba kama wanatazama hii hapo interview, unafikiri unaweza ukawapa neno gani, labda kama nini kifanyike Simba iweze kwenda mbali zaidi?
Wafanye tu juhudi,
Waambie wale pale wakuona mama.
waongeze tu juhudi, watafika mbali tu. Ndio
Okay, Simba ifanye nini sasa kama timu?
Simba ijitahidi tu kwenye mazoezi, iwe vizuri ili iweze kuendelea kufanya mambo yao vizuri.
Ndio.
Ndio.
Sawa, unafikiri una deni lolote kwa wachezaji wa Simba?
Hapana, sina deni, siwadai, nawapongeza sana, wamefanya kazi kubwa.
Hawadai. Ile mechi ya South Africa ulikuwa na wadai?
Hapana, siwadai, wamejitahidi.
Ile ya kwanza, ile mechi unafikiri walivyofungwa 4 bado ulikuwa na deni nao?
Hapana, ule ni mchezo, kuna kufungwa na kufunga.
Na
Kwa hiyo yani kama hivyo wamejitahidi. Ndio.
jina lako mama?
Naitwa Vosta Kimati.
Voxa Kimati kutoka Moshi hiyo, Kilimanjaro, Moshi hiyo.
Ndio. Kutoka Kilimanjaro. Ndio. Ndio.
Mama, una neno lolote ambalo unafikiri unataka kuambia wasichana ambao hawachezi mpira au wazazi kama wewe wanaozuia watoto wao kucheza mpira?
Anawaambia wawache watoto wao wacheze mpira, mpira ni mzuri. Unawatanua watoto kimawazo, wanakuwa na relax.
Unajenga afya na ajira.
Kwa hiyo na ajira ni nzuri. Kwa hiyo wawaachie watoto wao na wenyewe waje kwenye michezo, watizame michezo.
Voxa, nakushukuru sana. Mungu akubariki sana.
Asante sana. Asante sana.
Mtazamaji, tumekuwa hapa Dodoma, mji mkuu, tawi la Dodoma. Mambo ni mengi sana, ni kuhusiana na Simba Sports Club. Watu wameongea mengi sana. Tushushie comment yako hapa. Tumekuwa Dodoma mji hapa, Dodoma mji, tawi la Simba Sports Club. Kikubwa kwamba kama uzalendo, Simba imefanya vizuri, hakuna ambaye asiyefahamu. Kwa kikubwa Tunaamini kwamba kuna vilabu pia vimejifunza, au vipi jamani?